Kanisa letu lina utaratibu wa kuwashukuru maafisa usafirishaji. Wewe zaidi hapa huwa unaleta watu gani?
Watu mchanganyiko kama watoto, wanamama, wazee, wababa, ni mchanganyiko, wasichana, ni wengi wengi.
Wewe binafsi unaamini Mungu yupo au hauamini Mungu yupo?
Anaamini Mungu yupo, ndo anatuokoa kwenye kazi zetu.
Aha, sawa Brian. Na Mungu akikuangalia sasa hivi Brian, Mungu anakufurahia au amekukasirikia?
Sijaweza jua, maana si vijana, matendo tuna matendo mengi sana.
Sawa. Sasa nikupe kamtihani kadogo tu ili kusudi uweze kujua Mungu anakufurahia au amekukasirikia, ili kusudi ujue nini cha kufanya. Unazifahamu amri 10 za Mungu?
Ya, nazifahamu.
Ehe, Mungu ameweka siku ambayo atatuhukumu wanadamu wote na atatumia amri 10 za Mungu. Amri ya 9 inasema usiseme uongo. Toka umezaliwa mpaka leo umesema uongo mara ngapi?
Kiukweli mara nyingi sana, siwezi kuficha.
Asante, umekuwa mkweli. Amri ya 8 inasema usiibe. Umewahi kuchukua chochote kisichokuwa cha kwako toka umezaliwa mpaka leo bila kujali gharama yake?
Ni kweli.
Na anayechukua visivyo vyake anaitwa?
Ni mwizi.
Uko sahihi kabisa. Amri ya 7 inasema hivi, usizini. Lakini Yesu akasema hivi, yeyote amwangaliaye mwanamke wa kumtamani amekwisha kuzini naye ndani ya moyo. Umewahi kumwangalia mwanamke wa kumtamani?
Ni wengi sana.
Sawa. Sasa Brian, mimi sikuhukumu, lakini wewe mwenyewe umekiri kwamba ni muongo, ni mwizi, unazini ndani ya moyo, na yamkini umewahi kufanya uasherati. Hilo sitaki kukuuliza. Mungu akikuhukumu sasa hivi utaenda mbinguni au jehanamu?
Jehanamu moja kwa moja.
Yeah, umesema ukweli kwa sababu Biblia inasema hivi, waongo, walevi, wazinzi, waasherati, waabudu sanamu, wote sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto. Sasa Brian, huoni kama uko hatarini hapo?
Ni kweli tupo hatarini.
Sasa utafanyaje fanyaje ili kusudi uweze kukwepa hapo?
Hapo kukwepa ni jambo moja tu, ni kumwamini Mungu, kuokoka, kumtumikia Mungu.
Umejibu vizuri. Sawa. Sasa unajua Mungu alifanya nini ili sisi wenye dhambi tusiende jehanamu?
Alituokoa.
Hapana, hapo Brian umechemka. Umewahi kusikia Yesu alikufa msalabani?
Ndio.
Wengi wamesikia hilo lakini hawajui hili. Wewe na mimi Brian tulivunja sheria ya Mungu. Yesu akaja akafa msalabani. Ni sawa na wewe ukipelekwa mahakamani, akitokea mtu akakulipia fine, hakimu anakuachia. Kwa hiyo kifo cha Yesu msalabani kilikuwa kina maana ya kulipa deni. Ndio maana Biblia inasema kwamba yeye alibeba dhambi zetu, alilipa deni letu la dhambi. Sisi tulistahili kufa, lakini yeye akawa sadaka kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo umewahi kusikia mstari mmoja wa Biblia unasema mshahara wa dhambi
ni mauti.
Pale mbele unaendelea unasema bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa maana nyingine Brian, kwa kuwa umetenda dhambi, Mungu amekuhukumu kifo. Wewe na mimi tunasubiri siku yetu kufika. Unaona? Kwa hiyo ili usiende jehanamu, kuna mambo mawili ya kufanya, na moja umelitaja. Unajua unatakiwa kufanya nini ili usiende jehanamu?
Ni kuokoka na kumcha Mungu na kumwamini Mungu.
Umepatia kidogo. Cha kwanza unatakiwa kutubu dhambi zako, na ukishatubu dhambi zako unaziacha. Yesu akamwambia yule mwanamke aliyefumaniwa kwenye uzinzi, akamwambia mimi sikuhukumu, enenda zako usitende dhambi tena. Na kitu cha pili unaokoka, yani unampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lini utafanya hivyo Brian?
Nitafanya.
Lini hiyo?
Sawa, sijajua.
Unajua utakufa lini?
Hapana.
Haujui. Inaweza ikawa leo, lakini tunamuomba Mungu akuepushie mbali. Kwa siku, kulingana na takwimu duniani, zaidi ya watu 3,700 wanakufa kwa siku kwa ajali. Lakini na magonjwa mengine kwa siku duniani zaidi ya watu 150,000 wanakufa. Kwa hiyo wewe unajua utakufa lini?
Hapana, sijajua.
Huwezi ukajua. Kwa nini usimpe Yesu maisha yako leo? Nini kinakuzuia?
Labda kwa sababu mwenyewe nasali Anglikana ndo kanisa.
Dini haitamwokoa mtu, unatakiwa kuokoka. Dini maana yake ni neno la Kiarabu linamaanisha njia. Yesu akasema hivi, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo ili usiende jehanamu unatakiwa kuokoka, yaani hakuna namna nyingine. Brian, utakwenda kuyafanyia kazi haya?
Tafanyia kazi.